Talking about kitu baya na kitu mzuri, Maish, hebu niambie nini ushaipata ya maana sana? Ulienda pahali kwa mtu akakupea takataka yake, wewe kwenda tu kupakua pakua ndani ukapata kitu mazee, hadi wa leo hujai sahau.
Mimi chenye naweza sema ile kitu ya maana mi nishaipata nikiokota okota, mi nishaiokota ngiri 14.
Ngiri 14. Yap, watu wangu wa nguvu ni aje? Hapa ni HB Frank, mtu wenu wa nguvu, na leo tuko hapa ni Thika Town. Na katika shughuli za hapa na pale tumepata na hawa vijana. Hawa vijana wanakuaga hapa mjini town na ni vijana wana hustle kivyao, kazi baribari. Pia wewe venye kuna venye una hustle kazi yako, hawa pia kuna venye wana hustle. Na sijui nataka kwanza wajitambulishe, alafu tutauliza maswali kadhaa hapa hapa na pale hivi tukijuana, ama ni aje brother? Haya, nataka utuambie jina yako na pia atatuambia jina yake.
Mi naitwa Peter Mwangi.
Peter Mwangi. Ala.
Mi naitwa Augustine Maina.
So Peter Mwangi na Maish, nimekuwa nikiwaona hapa hivi mtaani siku kadhaa kadhaa hivi. Naonanga mnafanyaga hii job yenu ya kuokota takataka, mnaleta press pale hivyo hapa juu, sijui zinakuanga ni kuuza, zinakuanga ama hizi takataka mnafanyianga nazo aje? Juu nimeona mara mingi, alafu naonanga mnaamkanga mapema, mnaenda kwa kila shop hapa town. Hebu tuelezeni kuhusu hizi takataka.
Hizo takataka zinakuanga ni biashara, biashara za kuuza, na juu hatuna biashara ingine, ndio saa huwanga tunafanya hiyo kazi.
Ni biashara. So hii biashara mnafaidika aje?
Hii biashara kusaidika yake ni kuwa tunapatanga pesa ya kujisimamia hadi wale wenye wako na familia, hata kama si pesa mingi, na bado kuiokota ndio ufikishe kilo 1 ama 2 inakuanga pia bado ni kazi ngumu sana.
Mwangize. So hizi takataka mnaingianga kwa kila duka, kwa kila duka mkiokota takataka, alafu mnakuja mnapima.
Inakuwaga aje? Ni kusikizana. Kama hamwezi sikizana mwenye hiyo duka, utaingia aje kwa duka yake? Unaona? Kwa hivyo sisi tunagojeanga hii kanjo analetanga. Unaona? Na bado kanjo bado wanatuleteaga furugu. Unaona? Hawataki fomu zetu, wanaleta maroli wanapeleka Kang'oki. Unaona? Na sisi tukiwa hapa sasa, ile kitu ndio tunakuwa tunategemea hizo makoto nini hizo hivyo
So kilo moja ya hizi carton mkiokota mnauzanga ni carton tu ama plastics?
na plastic.
So hizi mnapimanga aje? Ni inaleta pesa ama ileti kulingana na wewe?
Kama kilo moja ya cotton tunauza shilingi 7 hadi 10. Unaona? Na ile kitu kama cotton hivi nikuambie, huwezi okota cotton mingi. Kama kwa siku moja unaweza kuwa umeokota cotton kama kilo 2 ama 10, unaona? Hiyo ni 100 ama 200. Hiyo ni pesa ya kuku. Hakuna mahali ati utasaidika kivingine, unaona? Ni kukula tu.
Na kama kwa kila siku unaokotanga mwagi nani Maish, unaokotanga carton kama kiasi gani wewe kwa kila siku? Juu kila siku, si hata jana ulikuwa hapa hivi unafanya hii kazi. Kesho pia utaamka. Hebu niambie wewe unapimanga kilo kama ukiwa umepima ndogo sana unapima kilo ngapi?
Nikiwa nimepima kilo ndogo labda niko na 20.
Kwa sauti nataka tu watu watusikie pale.
Nikiwa nimepima kilo kidogo labda nimeaso kilo kama 20 hivi.
Kilo 20. Kilo 20 sasa hiyo ni pesa ngapi?
Kilo 20 unasema 10 times
Ni so mnalipwa kilo moja shilingi 10.
unasema
So hiyo ni 200. So kwa kila siku wewe huwezi kosa kilo zako 10.
siwezi kosa.
Na isipokuwa hii kazi ya nini takataka tuseme, juu mi kila time nikiingia hapa mtaani naonanga kila time ukija, by the way, ukija mpenzi mtazamaji, ukija hapa town kila time, kila wakati utawapata hapa hivi hawa vijana wamebeba magunia. Sijui kama itadepend na ile street utapitia, lakini wako everywhere. Utapatana hapo hapa mtaani wamebeba magunia, wanaenda kwa kila duka wakiokota hizi takataka. Sijui kuna kazi ingine mnafanyanga ama ni tu?
Unaona? Hapana, unaona kama pale umeona kama hapo tulikuwa pale juu.
Hapa unaona ni mahali kanjo wanaleta dumping yao, lakini ujue ile dumping wanakujanga na wanapeleka Kang'oki, unasikia wanakuja wanachukua na ile lori yao wanapeleka Kang'o. Kwa hivyo kabla waendee kila mahali kwa maestate, lazima sana sisi tuchukue hiyo ngunia tupige raundi kila mahali, unaona, kila mahali, kila mahali kabla kila mahali tuwe tukichukua, ukipata ka plastic, kachuma, cotton hivyo, hiyo ndio faida yetu.
Oh, hii town, kila pahali hapa town. So kila siku wewe ni takataka, hakuna kazi ingine.
Kila siku piga raundi.
Bro, hebu niambie, unajua kila kitu inakuwa na advantage yake na disadvantage. Hii kazi kuna venye kanjo inahusika, inawasaidia juu kuongea about usafi hapa town, nyi mme contribute a lot by the way, si ndio? Mmekuwa mkicontribute cause hizi takataka maybe zingekuwa zimetapakaa kila pahali, but nyinyi yenu mnaenda mkiziokota, mnaziweka pahali pamoja, alafu kanjo naona kuja wanachukua. Kuna venye kanjo huwa wanawasaidia ama utasemaje?
Kwa hii kazi yetu sioni mahali ati kanjo wanatusaidianga sababu
Bro, sauti bana, sauti.
nasemaji kwa hii kazi yetu sioni mahali kanjo wanga ati wanatusaidia kwa sababu kazi yenye wanga tunaenda kusanya kwa mapipa huko unapata mpaka hao kanjo wenyewe kuna zingine sasa si wanga tunaokota, wanazichagua, wanaziweka kando na takataka saa yenye inafaa kupelekwa yani kwa bolea wanaiweka kando. Hizi saa wamechagua pia wenyewe wanaenda kuzipima wapi. Kwa hivyo pia mpaka hao kanjo wenyewe hawezi tusaidia na hata hatusikizanangi na wao pia.
So nyinyi mkileta takataka pale ikiwa kama yenu pia wao wanachukua.
Bado pia wanga wanazichukua wanaenda kuziuza pia wao.
So ambia makanjo kitu bana.
Saa mi makanjo venye mi naweza waambia
Wasikuwa wanachukua takataka yenu.
hata kama wanachukua zenye wanajua tu
Wakanye tu, waambie mazee,
Chembe wanaacha tuchembe,
mwambie mkimwanga takataka pale hivyo.
tunachemba alafu wanachukua wanapeleka Kang'o. Kaa tushaichukua Kenya inatusaidia, unaona, hiyo ndio kitu tunaweza ambia kanjo ya Thika.
Okay, sawa, tutoke tu hapo kwa makanjo. Kuna siku sijui nilikuwa wapi, sijui kama ni hapa hivi Thika Arcade. Kuna demu alikuwa mbele yangu. Alafu na nyinyi mlikuwa pale mbele mnakuja hivi, vijana kama watano, sijui walikuwa kina nani, vijana kama watano wanakuja hivi. Nikasikia huyo demu mmoja ameambia mwenzake, we si uchunge simu, si uchunge simu, ficha simu. Kwani mtu akiwaona hivi anafaa kuona picha gani? Kwani mtu anafaa, kitu ya kwanza amewaona mmebeba hizi takataka, anafaa kufikiria aje kwa nini yake?
Wacha nikuambie brother,
Mnafaa kuchukuliwa aje?
mnyonge hana haki. Mnyonge hana haki, na ndio unaonanga si mayouth, ndio unaonanga tu. Sasa hadi ukiniona nikiwa youth hivyo, unaona ule jamaa hafai, unaona mnafaa mjuage kama hata nyinyi kama
But indeed si mnakuanga kwa hustle yenu. Hii sasa ndio, si ndio hustle yenu hii?
hii ni hustle yetu, hii ni hustle yetu.
Na mbona mtu awaone aanze kuficha simu? Kwani maishi, kwani noma ni nini mazee?
ila kuanga hivi. Najua saa wanasemanga watu wa kunyara si watu wazuri.
Machokora
Unajua saa
Kwani so nyi
wanajitanga machokora,
unaona saa wakiona tumechafuka wanga wanatuchukia sana, lakini nao masaa ingine,
ni machokora, hao ni machokora, lakini mnyonge hana ha
lakini nao ikifika masaa ingine hauwezi amini kama ni yule maichi mlikuwa na yeye kwa mapipa akifanya nini, akiokota. Juu hata ukiangalia si unaona mabeshta wangu venye wameng'ara huko, eh? Saa watu wanga hawa watu wanga wanatuchukia yani ni uchafu na si ati ni uchafu, ni nguo zinakuanga chafu.
So maishi Mwangize. So niwaulize, mimi nimeweka nini tako pale kwa dustbin kwa shop yangu mimi, tuseme mimi kwa shop yangu, bila kujua nikagusha kitu ya maana pale.
kwako.
Inaweza kuwa pesa, inaweza kuwa maybe simu ilianguka pale by mistake. Alafu wewe venye umekuja, hata sikuwa nimeangalia dustbin, nikakupea hiyo takataka tu, wewe ukamwaga kwa gunia na ukaishia. Uende upate hiyo simu. Are you sure wewe unaweza rudisha hiyo kitu kweli?
Nikuulize, mtu akiwa njaa Hapana, hiyo ni ngumu, siwezi rudisha juu.
Huwezi rudisha.
Kuna kitu moja nikuambie, mi niko njaa hapa na wewe umenipatia hiyo kazi yako pale, mi nichukue niende niangalie hiyo.
Na mbona useme then hawa watu hawafai kuogopa? Kama huwezi rudisha, mbona wasiogope?
Hawezi tuogopa juu, mbona wewe unipee takataka yako niweke kwa ngunia yangu alafu kuja uniitishe simu yako mbona wewe ulitupa hapo?
So venye aliweka kwa dustbin, hiyo ni takataka na hiyo ndio inafaa kuwa mwisho.
Ni takataka.
So wewe hata upate kitu wewe unajua ni takataka.
Hiyo ndio mwisho. Hata upate we bora tu umepeleka kwa dustbin, umepeleka kwa yadi yenye inawekwa tu matakataka, si ndio? Si wewe unaenda kuchambua, uone ile kitu mzuri ndio unaweka kwa gunia yako. Ile kitu mbaya unaweka kwa dustbin.
Okay. Talking about kitu baya na kitu mzuri, Maishi, hebu niambie nini ushaipata ya maana sana.
Juu
Ulienda pahali kwa mtu akakupea takataka yake. Wewe kwenda tu kupakua pakua ndani ukapata kitu mazee hadi wa leo hujai sahau.
Mimi chenye naweza sema ile kitu ya maana mi nishaipata nikiokota okota, mi nishaiokota ngiri 14.
Ngiri 14. Ilikuwa mwezi gani, brother?
Ilikuwanga ni last month.
Last month. Last month ilikuwa August.
Ilikuwanga August. Ilikuwanga ni tarehe 7.
Tarehe 7.
Tarehe 7.
Mazee alafu kukaendaje?
Saa hizo nimepeleka mnyaro nikapimi. Saa kupima mnyaro kurudi kuingia bado kwa pipa kutoanisha gunia kama hii niko nayo hapa hivi kuchokora chokora ndani, mi nikapatana na doo hapo. Venye saa mi nilipatana na doo zangu, najua saa niko na familia ngiri 14.
Ngiri? Ngiri 14. Zilikuwa zimefungwa pamoja kwa bahasha ama
Zilikuwa zimewekwa pamoja lakini hazikuwa ndani kwa bahasha.
manzee ulifiraje?
Aisi inakuanga tu bado tu na feel vizuri pia juu
Ulifurahia? Ulisema yenyewe manzee leo Mungu amejileta.
hiyo ni saja bado bro.
Hiyo ni saja. Mwangize, nini ushaipata?
mimi ni tenje.
Tenze, Samsung nini touch.
Nilipata kama hii ya mkopa haikunisaidia. Juzi tu hadi sijaenda sana hapo kwa ile dustbin tu.
Kwani
Pale ile simu mimi najaribu kuweka line, yani niende niuzie mtu anadai hii simu haiwezi kusaidia.
So wewe ulipata simu, wewe ulipata pesa.
Hadi ni last week juzi tu.
Lakini maybe sasa ukiwa hii ni takataka pia. Na tukiwa kwa takataka,
Na hii kitu mi sikupata kwa duka, mi nilipata kwa ile, unaona ile basket iko pale pale, si tunachemba hivyo, mi kutoanisha, mi napata tenje hapo na macredit. Nilipata tenje ya mkopa na credit za kama 3,000, unaona
Credit zilikuwa expired.
hazikuwa expired, lakini ikifika dakika kama 5 ziko expired.
Zilikuwa fiti.
Sasa mimi haikuna kitu ilinisaidia hapo kwa hizo vitu nilipa.
Na ukiwa umepata pia kitu kizuri, hizi pia ni takataka. Lazima siku moja utaenda tu upatane na kitu mbaya. Ni kitu gani mbaya ulipata maisha?
Saa kitu kama yenye naweza sema ati nilipatanga kitu mbaya ni hizo maolowes unaona, na matapiko za watoto zenye zinawekangwa na matajiri kwa hizo makaratasi.
Mazee ukajipata tu umeguza kiorwis.
Yani kuna kuanga na mavitu zingine bado juu yani tu ni kunyara, inabidi tu sasa yani
So unajipata tu pale. Lakini pia na wewe venye umepata 14K, si unafurahia tu?
nafurahia.
Si basi ukipata hizo vitu mazee unafaa kuambia Mungu pia.
Si ushazoea hadi saa hii tukienda na wewe pale lazima upote.
Wewe ulipata nini mbaya?
Eh? Si ni hizo hadi umbwa zinaletwa huko, umbwa zinapewa dawa na kanjo, zinawekwa kwa ile dustbin.
Hujaipata paka amekufia huko hivyo? Andi mtoto mazee? Eh.
Ne mama Jethi, eni zinawekwa kwa madustbin. Unakuta maumbwa zimekufia huko, zinanuka vibaya. Kama leo saa hii tuseme ililetwa Friday, ujue itabebwa kesho kama masaa ya jioni, utakuta ile kitu imeoza, saa imeanza kunuka. Hiyo kitu unapatananga nayo wapi? Lakini ukienda upate simu kama hii ama ingine kama huyo alipata 14K, unaona utafurahia. Lakini hadi ukipata ile kitu we sema utakasirika, utakasirika na uko kwa hiyo nini, kwa hiyo dustbin kila siku utakasirika.
So utafurahia na utafurahia na utakasirika ukipata mazuri, ukipata mabaya, hii ni janta tu, ni hustle eh.
Huwezi kasirika, yaani kila kitu ni hilo ni hustle.
So na kwa hustle una expect mazuri na mabaya.
Na mabaya.
So hebu niwaulize swali tu ya pass time, si unajua?